Mwanzo sura ya 11. Tunaanza sasa. Mwanzo sura ya 11 mstari wake wa kwanza mpaka wa 6. Mwanzo sura yake ya 11 mstari wake wa kwanza hadi wa 6. Kama umepata sema amina. Basi tutasimama tuweze kusoma neno ya Mungu.
Wakati huo dunia yote ilikuwa na lugha moja na msemo mmoja. Watu walipoelekea upande wa mashariki wakafika kwenye tambarare katika nchi ya Shinari, nao wakaishi huko. Wakasemezana wao kwa wao, njooni tufyatue matofali na tuyachome vizuri kwa moto. Walitumia matofali badala ya mawe na lami kuunganisha hayo matofali. Ndipo wakasema, njooni tujijenge mji wenye mnara ambao utafika hadi mbinguni, ili tujipatie jina, tusije tukatawanyika duniani kote. Lakini Bwana akashuka ili auone mji na mnara ambao wanadamu walikuwa wanaujenga. Bwana akasema, ikiwa kama taifa moja wanaozungumza lugha moja wameanza kufanya hili, basi hakuna lolote watakalopanga
Bwana akasema, hawa ni taifa moja wanazungumza, basi hakuna lolote. Rudilia, soma polepole. Basi
kufanya ambalo halitawezekana kwao.
amen. Jina la Bwana libarikiwe. Biblia inasema baada ya wakati wa Nuhu watu wakaongezeka, na dunia ya sasa tuko wakati wa Nuhu. Wakati wa Nuhu mapepo ilitoka hapa angani, inaitwa World Astro, ikaja hapa duniani ikavaa miili, na ilipovaa miili ikaanza kuoana na watu wa kawaida, na watu walioanza kuzalika ni mchanganyiko, watu kishetani, watu wenyewe hawawezi kuchange. Na Mungu akaona hii kitu ni hatari, kama watu watakuwa kishetani itaambukisha mpaka dunia nzima yote, watu hawatakuwa tena watu original wale Mungu aliwaumba. Mungu akaamua kuangamiza ile kizazi yote, na Mungu akaacha watu 8 wenyewe walikuwa original. Na hao watu 8 wakaendelea kujazana dunia. Sasa nakwambia kuna mapepo mingi imevaa mili ya watu mingi mingi mingi. Tumeona moja Mombasa. Mombasa tulikuwa kwa nabii, kabla tuanje kanisa, nabii moja alitualika kwa kanisa yake, mwanamke. Nilifundisha pale, fundisha dada moja akapata, hatuseme wazungu wote ni mapepo, akapata mzungu Mjerumani akampenda. Wakaenda Nyali Beach Hotel, moja ya mahoteli best, wakalala usiku Nyali Beach Hotel. Lakini asubuhi dada anaamuka iko juu ya kaburi. Yaani mapepo inavaa mwili hasa, na pepo hawezi kuokoka. Pepo hawezi kuokoka, ni mtu anaweza kuokoka. Mungu akaua wale watu wote, akaachisha watu 8 original. Na dunia wakajaza, wakaanza kuzaana kuzaana kuzaana. Walipoongezeka wamefika kiasi fulani, wakaenda kupata sehemu tambarare nzuri, wakasema hapa place ni nzuri sana, panapendeza. Sasa wakasema kusudi tusitawanike kwenda mbali, tujenge nini? Mnara. Na hii mnara iende mpaka mbinguni. Biblia inasema kwa sababu walikuwa mtu ngapi? Mmoja. Walikuwa kabila ngapi? Dunia, Mungu hakuumba dunia na kabila mbili. Lugha ilikuwa ngapi? Moja. Kabila ilikuwa ngapi? Moja. Usemi ilikuwa ngapi? Moja. Wakakubaliana, wakaanza kufanya hiyo kazi, kujenga. Na unajua Mungu kwa staili yake aliweka kwa kupita, kwa kufika mbinguni au upite kwa mnara, lazima upitie kwa Yesu. Wakaanza ghorofa ya 5, ghorofa ya 6, ghorofa ya 10, ghorofa ya 20. Biblia inasema Mungu akasema ashuke. Mungu aliposhuka kuya kuona watu wako pamoja. Ni rahisi kuwa pamoja, lakini ni ngumu kuwa na umoja. Ni rahisi, mnaweza kuwa nyumba moja, mko pamoja na mko umoja, lakini hao watu walikuwa pamoja. Namba 2, walikuwa na nini? Mawazo ngapi? Moja.
Walikuwa na nia ngapi? Moja. Usemi ngapi? Moja. Kwa hivyo kama ni mazoezi wanakuja wote kwa nini? Kwa mazoezi. Lakini kisha kwa tutakuwa na mazoezi, mwingine anasema hatutakuja kwa nini? Kwa mazoezi. Wanakuwa na lugha ngapi? Mbili. Biblia inasema Mungu alipoona watu ile kazi vile wako naifanya inaenda na kasi, Mungu ndio akasema hawa watu kwa sababu wana lugha ngapi? Moja. Kwa hiyo wanaongea namna, na kwa mtu kuongea ni mawazo yanatoka ndani ya nini? Ya moyo. Kwa hiyo wana mawazo ngapi? Moja. Wana lugha ngapi? Moja. Wana nia ngapi? Moja. Mungu ndio anasema hakuna mtu yoyote anaweza kuwazuia wafanye kitu chochote kile wanataka. Na shetani akishajua watu wanaongea lugha moja, wana mpango moja na nia na makusudi moja, hakuna kitu kinaweza kuwazuia watu wa aina hii. Na shetani akishaona ndio analeta sasa mchanganyiko, watu manunguniko, na lugha ikuwe ngapi? Mbili. Lugha ikuwe ngapi? Tatu. Lugha ikuwe ngapi? Tofauti. Huyu anaongea, huyu anaongea, huyu anaongea, huyu anaongea kujenga, huyu anaongea kubomoa. Mungu akasema hakuna chochote kitawazuia. Na Mungu na shetani. Kwa nini Mungu anasema tushuke? Mungu anasema tuwashuke, tuwagawanye. Mungu akajua kabisa kwa kuwagawanya lazima waweke lugha mbali mbali. Kwa nini Mungu aliwagawanya lugha? Kwa sababu vitu walikuwa wanafanya ilikuwa kinyume na mapenzi ya nani? Ya Mungu. Lakini kama vitu walikuwa wanafanya ingekuwa sawasawa na mapenzi ya Mungu, Mungu angewaacha waendelee kuwa na lugha ngapi? Moja. Wakuwe na kabila ngapi? Moja. Wakuwe na usemi ngapi? Moja. Shetani analeta manunguniko kwa ajili ya kuondoa kitu inaitwa nini? Umoja. Umoja ni nguvu na utengano ni kitu nini? Dhaifu. Biblia inasema ufalme itakaopigana ayo yenyewe, hiyo ufalme haitafanya nini? Haitafanikiwa. Familia itakaopigana ayo yenyewe, haijalishi wamesoma, haijalishi wako na vipaji, haijalishi wana kila kitu, hawaende mahali popote. Na watu hata kama hawana chochote, unisikilize, muwe familia yenye amkusoma, muwe familia yenye amjaendaka mjini, muwe familia yenye hamuna chochote, mlizaliwa maskini, lakini mkiwa pamoja na umoja, mtafanya kila kitu, mtafika kila mahali. Kwa nini? Ukisoma katika kitabu ya Yohana 17 mstari wa 11, wakati Yesu alijua amemaliza mission yake duniani, akajua anataka kurudia mbinguni, lakini ana wanafunzi 120. Akaanza kujiuliza nini awaachie kusudi wafanikiwe. Mara mingi ukimuuliza mtu nini nikufanyie kusudi ufanikiwe, kitu ya kwanza watu wanaitisha hela. Hela ifanye watu wafanikiwe. Nimeona watu wakipewa hela na baada ya mwaka wanarudi zero, hawako chochote. Yesu akaona kama ataachia wanafunzi hela haitawasaidia. Yesu alikuwa na, kwa Yesu ni Mungu, alikuwa na uwezo ya kila kitu, alikuwa na uwezo ya kuachia mashamba kubwa, lakini Yesu akaona hapana, mbinguni walikuwa na staili yao. Unisikilize, staili ya mbinguni ilikuwa wewe. Kitabu ya Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 2, Biblia inasema mwanzo, kule mwanzo hakuyakuwa kitu, roho ya Bwana ilikuwa inatulia juu ya kilindi ya nini? Ya maji. Hakukuwa mtu, hakukuwa malaika, hakukuwa samaki, hakukuwa chochote. Lakini baadaye Mungu akapata kila kitu. Na unajua kitu ilisababisha Mungu apate kila kitu? Mungu ni ngapi? Moja, lakini akiwa na nafsi ngapi? Tatu. Msikilize, kwa Biblia kuanzia kitabu ya Mwanzo mpaka Mfunuo, tuna Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ndani ya Biblia nzima hakuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Hiyo haiko. Ukisema tunakuabudu kwa jina Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, unaabudu miungu. Hiyo inakuwa miungu ngapi? Tatu. Lakini Mungu iko mfano wa mtu. Kwa Dr. Frank kuwa mtu, nina mwili, nafsi na roho. Sasa huwezi kuniita Dr. Frank mwili, Dr. Frank roho, Dr. Frank na utaniita Dr. Frank aliye na mwili, nafsi na roho. Na Mungu ni mmoja aliye na nafsi ngapi? Tatu: Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Sasa Walikuwa pamoja na wakiwa na nini? Na umoja. Baba ndio mwenye mawazo. Baba alitaka kuwa na mbingu, Baba alitaka kuwa na nchi, lakini hana uwezo. Angalia, hata kama alikuwa na mawazo, mwana ndio neno. Inahitaji mwana ndio aseme na jua ifanye nini? Iwe. Ni mwana alihitaji aseme. We baba angepata mawazo ya kuwa na samaki, baba angepata mawazo ya kuwa na watu, lakini kama mwana asingesema, watu wasingefanya nini? Wasingetokea. Mwana kazi yake ilikuwa ni kusema, lakini Roho ndio muumbaji, yeye ndio anafanya kila kitu. Yesu anasema natoa mapepo kwa nini? Kwa Roho. Vitu yote vinatengenezwa na Roho. Sasa walikuwa pamoja na walikuwa na nini? Na umoja. Sasa Yesu kabla ya kwenda mbinguni ndio akaomba akasema, Baba, hao watu sitawaachia magari, hao watu sitawaachia pesa, hao watu sitaenda kuwaongelea mbele ya rais, lakini naomba kitu moja, wakuwe umoja kama vile sisi tuko nini? Umoja. Kwa sababu hatukuwa na chochote, lakini tunapata kila kitu sisi kwa sababu tulikuwa pamoja na tuko na nini? Na umoja. Na watu, familia, kabila, mji, nchi, taifa, kanisa, huduma, watu wakiwa pamoja na umoja wana kila kitu. Na ndio kitu kubwa sana shetani anapiganisha kwa nchi, kitu kubwa sana shetani anapiganisha kwa familia, kitu kubwa sana shetani anapiganisha kwa makanisa. Anahakikisha watu wakuwe pamoja, lakini wasiwe na nini? Na umoja, kusudi mawazo ya Mungu ipotee, mawazo ya Mungu imalizike. Sasa Yesu akaona, nakwambia mimi nimejua Kenya kuna familia waliachiwa pesa mingi wa kabila Kikuyu. Baba alikufa aliacha pesa mingi, hawakukula hiyo pesa, pesa iliishia mahakamani, wakishtakana familia kwa familia. Unaona, hawa ndio wanataka ikue yao, hawa ndio wana sasa maloya wanapata tena. Maloya Kenya ni wazuri, wakishajua mmeachiwa mali, mko watoto wa mke mkubwa mdogo, familia wanawachochea, hii pesa inahitaji kuwa ni yenu, mnaenda mahakamani, pesa yote. Lakini hata kama hatukuachiwa pesa, hata kama hatuna vipaji kubwa, hata kama hatukusoma, hata kama tunatokea familia maskini, tukiwa pamoja na umoja, tuna uwezo ya kufanya kila kitu. Familia yenye watu wako pamoja na umoja wana uwezo ya kufanya kila kitu. Sasa kitu inatoa umoja na pamoja ni kitu inaitwa jina yake nini? Manunguniko. Ukisoma Matendo ya Mitume sura ya 4:32, Biblia inasema kanisa walipoanza kuokoka, Petro akaombea kiwete akapona, watu wakaongezeka wengi. Lakini 32 anasema walikuwa pamoja na nini? Na umoja. Watu wakafanya nini? Wakaongezeka zaidi. Mahali kuko manunguniko watu wanatorokaka. Wanatoroka kwa sababu mtu anakuja anaambiwa jambo, huyu anakuja anaambiwa, anavunjika moyo. Lakini mahali watu wako pamoja na mahali watu na umoja, watu wanaongezeka kila siku, na maisha ya watu inafanya nini? Inabarikiwa. Biblia inasema wote katikati yao hakuna mtu alikuwa maskini. Kwa sababu tunapokuwa pamoja na umoja, unajua kitu tuko na, tuna kitu inaitwa jina yake nini? Upendo. Na tunapokuwa pamoja bila umoja, kitu tuko nao tunaitwa kitu, kuna kitu inaitwa nini? Wivu na chuki. Na napenda kukuambia mahali popote pale mnafanya kazi, familia mahali mnaishi, wakati Mungu shetani ataona mnaanza kufanyia mawazo ile Mungu ameweka ndani yenu, shetani atahakikisha analeta manunguniko. Na manunguniko tu kazi yake ni kutaka kuvunja watu nini? Moyo. Kukatisha watu nini? Tamaa. Watu waachane na kile walikuwa wanafanya. Unaona mtu alikuwa na nguvu yote, lakini unaona tu nguvu inaisha pole pole. Unajua kuna nini? Huyu alikuwa na bidii, huyu alikuwa anajitoa sana.
Unakuta tu unajua kwamba manunguniko. Manunguniko ni kitu hatari. Manunguniko ni kitu mbaya. Manunguniko ni kitu inaharibu, lakini inapoharibu mawazo ya Mungu, Mungu hawezi kukuacha, atakushughulikia. Mapenzi ya Mungu, Mungu alitaka wokovu ianzie taifa ya nini? Ya Israeli. Na watu walipoanza kuokoka, hiyo ndio mawazo ya Mungu. Wanaokoka, wanaokoka na sambaa. Mtu kwa jina yake Sauli akaona mawazo ya Mungu iko fake. Yeye akaanza kushika wanani? Wakristo. Anawafunga. Wako nchi moja, lakini mawazo ya Mungu ni nchi kwanza mjue nani? Mungu. Lakini Sauli hataki mawazo ya Mungu ifanye nini? Isonge mbele. Ilibidi Mungu amtokee Sauli. Akamwambia huwezi kushindana na mimi. Mawazo ya Mungu ni kama maji. Angalia, tuseme maji inyeshe, mvua inyeshe, ipige. Kama hapa ndio nataka kupita inazuia. Hii nyumba inafanya nini? Inabomoka. Mawazo ya Mungu ni kama maji. Mawazo ya Mungu ni kama upepo. Mawazo ya Mungu ni kama moto, haizuiliwi. Kwa hiyo kama tunataka kwenda mbali, come and see fellowship. Kama mnataka kwenda mbali kwa familia yenu, muwe pamoja na umoja. Na kuwa pamoja na umoja zaidi, naongea hata kwa ndoa. Nisikilize. Mwanaume mwenyewe aambie mke wake mshahara, salary yake, huyo si mwanaume sahihi. Mwanamke mwenyewe aambie mume wake salary. Kwa sababu kuwa pamoja na umoja, hamuhitaji kuwa na kitu huyo ajui. Tunaambiana kile nashakia, namwambia kile sione sawa, naambia. Lazima tukiwa pamoja na umoja tuna pesa, tukiwa pamoja na umoja tuna magari, tukiwa pamoja na umoja tuna mashamba, tukiwa pamoja na umoja tutaajiri. Hii kanisa na uwezo ya kubadilisha maisha ya watu wengi. Na familia zote hapa duniani nyewe wanakosana kosana. Na ndio unakuta sana shetani anafanya nini? Unapenda mtu wa nje, unachukia ndugu yako. Una urafiki sana na mtu wa nje, lakini ndugu yako wa karibu, kwa nini? Anataka muwe na familia yenye iko pamoja, lakini hawana nini? Umoja. Hakikisha kwa namna yote na kwa njia yote, mahali pote Mungu anakupeleka, hakikisha pale uko pale, mko pamoja na mko na nini? Na umoja. Na kwa sababu come and see hatujapata hiyo shida, sisi tunaenda mbali. Sisi tunaenda mbali. Sisi tunaenda mbali. Sisi tunaenda mbali. Tuna uwezo. Tuna kila kitu. Hii kanisa ina vipaji. Hii kanisa ina hela. Hii kanisa iko na watu na akili. Hii kanisa iko na watu na mipangilio. Tunaenda mbali. Na Baba yangu wa mbinguni awabariki sana.